Viuno vyenu viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kati ya vishawishi vibovu kabisa vinavyoweza kutuandama sisi wanadamu ni kule kudhani kwamba maisha yetu ni shughuli yetu. Ukiyachukulia maisha yako kuwa ni shughuli yako, kuna hatari ya kuishi kiholela. Lakini tukikumbuka kwamba sisi tumezawadiwa uhai na Mungu, tupo kwa sababu ya upendo wa Mungu, tupo kwa sababu ya huruma ya Mungu, basi tutajitahidi kuishi kwa namna ambayo inawajibisha zaidi. Leo tumekusanyika hapa kumsindikiza mpendwa wetu hayati Padre Amandus Chitumbi. Tunapofanya hivyo, tunamshukuru Mungu pamoja naye na kwa niaba yake. Kwanza, kwa sababu Mungu amemjalia uhai. Pili, kwa sababu Mungu amemjalia imani. Yeye ni Mkristo. Tatu, kwa sababu Mungu amemjalia wito. Yeye ni padre. Na upadre nao ni zawadi ambayo tunazawadiwa bila mastahili yetu. Tuliojaliwa kuitwa kuwa mapadre, tunadaiwa mambo makubwa. Tunadaiwa kumfuata Kristo kiaminifu, kumshuhudia Kristo kwa dhati, kumtangaza Kristo kwa nguvu zetu zote. Na tunapofanya hivyo, tujue kwamba Mungu aliyetuita ndiye anayetutegemeza katika maisha. Na siku fulani Mungu atatutaka tutoe hesabu ya ukasisi wetu, ya ukuhani wetu. Katika somo la Injili tulilosikia leo, Bwana wetu Yesu Kristo ametukumbusha fundisho hilo, wito wa kuwa tayari, wito wa kuwa tayari katika wakati na kipindi tusichokijua. Kwa kuwa hesabu ya siku zetu, masaa ya maisha yetu na mapito yetu yamo mikononi mwa Mungu. Na kwa sababu hiyo hatupaswi kupoteza hata nukta moja. Hatupaswi kwenda kiholela hata kwa dakika moja. Tunapaswa kuishi kwa namna ambayo inampendeza Mungu, inamtukuza Mungu, inamtumikia Mungu. Tunapomshukuru Mungu kwa uhai, kwa wito na kwa utume ambao amemjalia Padre Amandus Chitumbi, tunaendelea kumwombea Padre Amandus huruma ya Mungu, kwani hata katika wito wake ameitwa akiwa binadamu na ameitwa Amuongokee Mungu. Sasa kwa kuwa imempendeza Mungu kumuita kwake, tunamuomba Mungu amtazame kwa jicho la huruma, amhurumie kwa yote yaliyopungua katika ufuasi, katika majitoleo na katika utume wake. Amjalie apumzike pamoja na wateule wake. Somo letu la Injili limerudia agizo linalotuambia viuno viwe vimefungwa, taa ziwe zimewaka, tukeshe. Maneno hayo matatu yanatuita tuwe tayari. Tuwe tayari katika maisha yanayoshuhudia imani. Tuwe tayari katika maisha yanayodhihirisha uadilifu. Tuwe tayari katika maisha yanayompendeza na kumtangaza Mungu na kuujenga utawala wake. Katika somo la kwanza lililotoka kitabu cha Ufunuo, tumesikia maneno haya: heri wafu wafao katika Bwana, kwani matendo yao mema yatawasindikiza. Huyu tunayemsindikiza leo amekuwa na fursa ya kutenda matendo mema katika maisha yake kama padre wa jimbo la Nachingwea, katika maisha yake kama padre katika jimbo la Lindi, na katika maisha yake kama padre akitumikia katika jimbo kuu la Dar es Salaam. Ametenda yaliyo mema, amehubiri Injili, amewahudumia watu wa Mungu akiwafundisha, akiwatakatifuza na akiwaongoza katika njia ya wokovu. Hizo zilikuwa ni fursa zake za kutenda yaliyo mema. Namshukuru Mungu aliyemjalia fursa hizo, na tunamuomba sasa ayaone yale mema aliyoyatenda, aione nia yake njema, na amjalie pumziko la milele pamoja na wateule wake. Katika kutoa tafakari hii, napenda nitoe pole kwa wote walioguswa na msiba huu, jamaa, marafiki na wajuani, waamini wa parokia mbalimbali aliyowahudumia, lakini pia mapadre waliomfahamu na walioshirikiana naye katika urika wa upadre, na kwa namna ya pekee Padre Gilbert Makuru ambaye ameishi naye miaka yake ya mwisho, amemhudumia siku zake za mwisho, amemhangaikia. Natoa pole kwa wanaparokia ya Kilungule, natoa pole kwa mpendwa Padre Gilbert Makuru na wajuani wote. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.